Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, ifahamike Diamond Platnumz hapo jana basi aliweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Watasubiri, ngoma ambayo aliweza kumshirikisha bibie Zuchu ama The Queen kutoka basi katika stage level ya WCB. Sasa ifahamike msanii hapo Diamond Platnumz baada ya kuweza kuachia ngoma hii hapo mpaka sasa hivi inafanya poa sana katika trending kule, ambapo iliweza kuzoa jumla views 100,000 ndani ya dakika 37 na kufikisha views 200,000 ndani ya masaa mawili na kuweza kuvunja rekodi ambayo aliweza kuiweka mtu mzima Harmonize katika rekodi ya wasanii ambao wameweza kuweka views, wameweza kupata views wengi kwa muda mchache. Sasa tukio la hapo basi leo hii limezidi kutrend sana mitandaoni mpaka sasa ninavyozungumza. Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuchu leo aliweza kuingia live na kuweza kuoneshana mahaba kupitia Insta. Waliweza kuingia katika Insta live na tukio la hapo limeweza kuzua gumzo zaidi kubwa katika mitandao ya kijamii wakijaribu kuonesha hisia zao ambazo waliweza kuzionyesha basi katika ngoma yao hapo ambao waliweza kuimba wakimbiana na kubembelezana ngoma ambayo inaitwa Watasubiri. Sasa mahaba hapo waliweza kuimbiana leo hii live kupitia Insta story, na baadhi ya watu ambao waliweza kupata nafasi kuweza kutazama Insta story za Diamond Platnumz na Zuchu waliweza kuona namna gani, kitu gani ambacho wanaweza kukizungumzia, kujaribu kuonesha mahaba yao ama kuonesha hisia zao. Sasa kitu hiki hapa kimezua gumzo kubwa katika mitandao. Je, ni kiki ama ni kweli? Wana mahusiano ama la? Wa mtazamo gani? Niandikia maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati ndani ya Fredy Mastory.